Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Trending story hivi sasa kwenye social media ni issue ya Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, lakini kwa sasa imetoka kidogo kwa Ommy, imebaki kwa Diamond Platnumz. Tunaelewa siku za hivi karibuni walijirekodi video ambayo ilipanda kwenye Insta story ya Ommy Dimpoz na wakikosoa wale wote ambao wanailalamikia serikali kwa kila awamu huku wakiwa hawafanyi chochote. Diamond alisema kwamba serikali haiwezi kukuletea pesa nyumbani kwako wala haiwezi kukufanyia chochote kile cha kimaendeleo. Kinachotakiwa ni wewe kufanya kazi kwa bidii na si kitu kingine chochote kile. Lakini kwa jana pia alileta maandiko mbalimbali kwenye Insta story yake kwamba huenda kauli yake ilieleweka vibaya, lakini bado anaendelea kusisitiza kwamba watu wafanye kazi kwa sababu hawa viongozi walioko madarakani wapo kwenye kazi zao, wanafanya kwa ajili yao na si kwa ajili ya watu wengine. Kauli ambazo zimekinzana sana na mtazamo wake kwa sababu watu wanaelewa nini maana ya serikali na nini kazi ya serikali kwa raia wake, na si kwamba watu wanahitaji wapewe pesa na serikali kuboresha maisha yao. Sasa mjadala umekuwa mrefu sana na awamu hii watu wengi sana wameenda kinyume sana na Diamond Platnumz. So baada ya hilo mwigizaji Irene Uwoya pia alikuja na andiko lake ambalo yeye anasema Roho Mtakatifu amemshukia aliongee. Irene Uwoya pia aligusia masuala ya ufanyaji kazi huku akisema yaendane na kile ambacho unatamani uje kukiishi. Irene Uwoya kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: mambo watu wa Mungu, nilikuwa nataka kulala ila nimesikia kitu kuongea na nyie. Najua wengi tunatamani maisha mazuri, afya njema, ndoa za baraka, lakini nataka nikwambie kila kitu unachoomba hakikisha unakiishi. Mfano, ukiwa unaomba afya njema, hakikisha unalinda afya yako. Haiwezekani unakesha klabu na pombe kama zote na mashisha, bangi, sijui sigara, alafu unamwomba Mungu afya njema na kuhakikishia hutakufa. Pia huwezi kuwa unataka maisha mazuri lakini hufanyi kazi wala ujiongeze kutafuta, unasubiri miujiza ya kupata maisha mazuri na kuhakikishia utakufa masikini. Omba, piga goti, jitume. Na wale wadogo zangu au dada zangu ambao wanategemea wanaume kuishi na waamini na wanaamini watafanikiwa, ni kwamba amka kwenye hiyo ndoto, haitakaa itokee. Mungu anabariki kazi za mikono yetu na imeandikwa. Sasa ufanyi kazi hizo, baraka zinatoka wapi? Utaongwa sana mno, ila hutapiga hatua, utaishia kuenjoy tu, mafanikio hutayaona. Tumepita huko, amini na kwambia, bila wewe mwenyewe kujituma, umekaa tu, sahau mafanikio. Ukiomba ndoa njema, basi matendo yako yaongee. Sio unakesha kanisani unaomba Mungu akubariki mume bora, alafu ukitoka hupo klabu juu ya meza unatukana watu, unadharau, uongei na watu vizuri, na kuambia maombi yako yatakuwa hayana kazi. Usijidanganye kuwekewa mkono umemaliza ni uongo. Bila kujituma na kubadili njia zako, amini na kuambia huyo mume utamsikia kwenye bomba, labda utapata mtaifanana tabia, sio kusudio la Mungu. Nilitaka nikwambie tu, chochote unachotaka Mungu afanye kwenye maisha yako kiendane na matendo yako. Bila hivyo unapoteza muda. Mungu anafanya hakika, ila kwa wenye juhudi ya maombi na kazi pia. Hakuna muujiza kwenye hilo. Nawapenda sana na mnisamehe kama nimewakwaza, ila nimesikia Roho Mtakatifu akiniambia niongee na mtu leo. Mungu awabariki sana. Mithali 20 hadi 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi 20, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 19. Mungu awabariki, usiku mwema. So Irene Uwoya alimalizia hilo pia kwenye andiko lake. So kumekuwa na mvutano mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu andiko la Diamond na hiki ambacho Irene Uwoya pia amekuja kukijazia juu yake. Lakini watu wengi wamekubaliana na Irene Uwoya kwa sababu the way alivyofikisha message yake imejenga utu na imejenga picha ambayo inatakiwa kijana ichukue, na si vile ambavyo Diamond Platnumz aliaddress vitu vyake. Mimi ni SajoMedia Travis. Till the next time. Ciao.